Turudi katika zama za sasa. Yanga kesho anacheza mechi ya marudiano na Mamelodi.
Yep.
Na tumeona mechi ya kwanza hapa, mbinu walizotumia na kile ambacho kimepatikana. Kitu gani ambacho unakiona kuelekea mechi ya kesho?
Mechi ya kesho Yanga na Mamelodi nafikiri ni mechi ngumu, tofauti na watu wanavyoisemea kwamba angekuwepo Pacome au angekuwepo sijui
Yao yao.
Yao Yao, sijui angekuwepo Aucho. Ni tofauti na mimi nilivyoichukulia kwanza mechi ya Mamelodi na Yanga. Ni mechi ambayo naweza nikasema ilikuwa ni mechi ya kikubwa, na mwalimu jinsi alivyokuwa amepanga na mbinu alizoenda nayo, nafikiri ilikuwa ndo nafasi ya Yanga kushinda ile mechi, sababu nafasi alizozipata kwenye mechi kubwa kama zile ukizikosa inaweza zikakuadhibu wewe mwenyewe, sababu nafikiri kuna nafasi kama tatu ambazo walizipata Yanga hawakuzitumia. Moja alikuwa ni Msonda alipata, Mzize alipata nafasi kama mbili, dakika ya kwanza tu ya pili alipata nafasi alipata Mzize, Msonda alipata, Mzize alipata tena nafasi tatu ambazo nilikuwa nasema za wazi ambazo hawakuzitumia vema. So mechi ya kesho ni ngumu kulingana na timu ambayo anaenda kushindana nayo. Anaweza kawepo Pacome au Aucho au Yao Yao, ikawa tofauti na ilivyokuwa hapa, sababu mwalimu alitengeneza timu ambayo alienda kuwazuia vizuri Mamelodi na aliwini kuwazuia na nafasi alitengeneza vile vile. So ni mechi ambayo itaenda kuwa ngumu kwa upande wa Yanga, hata kwa Mamelodi nao itakuwa ngumu. Advantage kubwa ambayo inaweza ikawapa Yanga ni kuto kuruhusu goli lolote hapa nyumbani, ambayo Yanga inatakiwa wapate goli tu kule ili wazidi kuwapa mlima Mamelodi, na wakifunguka kama nao wanahitaji kwamba tupate goli, wanaweza wakafungwa tena goli nyingi, sababu Mamelodi wana watu ambao wana spidi mbele, alafu wana akili ambao wanaweza mmoja akaondoka na wachezaji hata wawili wangapi. Ukiangalia mechi ambayo na wakifunguka nayo inaweza ikawa danger vile vile. Wakicheza kama walivyocheza hapa wanaweza kupata matokeo Yanga.
Nafasi ya wachezaji wa zamani kama ninyi kwa klabu zetu kubwa, hasa zinapofika mechi kama hizi, tunakuwa tunaona hamwekwi karibu hata kwa ajili tu ya kutoa ushauri na mawazo, sababu unaionaje nafasi ya wachezaji wa zamani kwa vilabu vya Simba na Yanga hasa kwenye kutoa mashauri kuelekea mechi kama hizi ambazo tunaziona?
Naweza nikakwambia hata ukitaka kuangalia unaweza ukakuta mshauri wa Manji au mshauri wa Hersi, mshauri wa Mo, unaweza ukakuta ni mtu ambaye hata mpira haujui. So muda mwingine naweza nikasema wanakuwa na wanaogopa, naweza nikasema, sababu unakuta kiongozi ambaye pengine hajatumika kwenye mpira amepata uongozi, wanaogopa kuwasogeza wale watu wa mpira kwamba wanaweza wakawaharibia au la.
Watu
Na kitu kikubwa ambacho inakuwa hivyo, naweza nikasema pengine hata sisi wachezaji asilimia kubwa tunawaangusha viongozi ambao wanasimamia. Unaweza akakuchukua kwamba umsaidie uende hapa, lakini wewe ukaenda kumpoteza. Na ndio kikubwa viongozi ambao hawajacheza mpira wanaogopa kitu kama hicho, sababu mtu anaweza akawa anamtegemea yeye ndo awe kichwa, baadaye yeye ndo akawa miguu. Kwa hiyo nafikiri ukweli ndo unaofanya wachezaji hawasogezi sana, tofauti na wenzetu. Tumeona AFCON wameenda wachezaji ambao Nigeria wameenda malejendari ambao wameenda kutoa hamasa.
Ngasa.
Ukiangalia Ivory Coast wenyewe walikuwepo wachezaji wao ambao wanatoa hamasa, tofauti na nchi yetu ambao wameenda wasanii ambao tulikuwa tukiona vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo utofauti unakuwa hivyo. Kwa viongozi wetu, si wenyewe wachezaji, natakiwa tubadilike. Bado tushamaliza mpira, lakini tunakuwa washindani, yani ile Tushazoea kusema wana mizengo. Wachezaji wa zamani naweza kusema ni kweli, mizengo ni mikubwa sana. Kwa hiyo akiwa sehemu anaenda na mponda mwenzie vibaya ili ye afanikishe, ndio kitu ambacho kinatushusha sana chini wachezaji wa zamani. Ukweli ni mdogo kuliko, yani uongo ni mdogo, yani uongo ni mwingi kuliko ukweli.
Ni mwingi kuliko ukweli.
Kwa hiyo unaweza akasema na kuna moja mbili tatu, pengine kuna mchezaji yuko hivi, akamleta mchezaji ambaye amtata danadana hawezi, alafu kamchukua mtu ambaye hajacheza mpira, kamchukua mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko mimi. Nimemleta mchezaji uwezo wake ni mbovu, yule ambaye hajacheza kamleta mtu uwezo wake ni mkubwa.
Uwezo.
Sasa ataniaminije mimi?
Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe ni kubadilika,
Kwa hiyo si wenyewe naweza nikasema kubadilika. Viongozi wanaogopa hata kufanya kazi na sisi, so wa kweli. Unakuta wewe leo hapa Mbolembole tumecheza pengine timu moja, tuko FC Arusha pale, mi naenda kwa kiongozi namsema Mbolembole huyu hapana, huyu hivi na hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuja tena naenda unaenda tena kwa kiongozi, Mwasika bwana huyu hivi na hivi. Kwa hiyo mnamchanganya kiongozi.
wanaanza kuwakimbia,
Lazima kiongozi awakimbie, awaache tena, hata kuwasaidia hawezi kuwasaidia. Kwa hiyo nafikiri lazima tubadilike, wachezaji wa zamani, ujue kabisa huko tushatoka, kinachohitajika ni kusaidia. Kwa hiyo inapelekea mpaka tunaweza ukawa unapewa ni timu umeletwa, lakini pengine unaenda unatengeneza makundi, mwisho wa siku unakuwa wanasema na wachezaji wake au nini, yani ile kwenda kutengeneza umoja kwenye kile kitu au kasimamia ambacho kinasaidia inakuwa ni ngumu. Ndio kitu ambacho kipaumbele wanapewa tena weupe ambao wanajua anakuja hajui chochote, lakini baadaye naye mweupe akishazoea mazingira ya Bongo anakuwa kama sisi, ndio unakuta anaondoka.
anakuwa kama sisi.
Mfano mzuri alikuwa ni Maximo, yule alikuwa ambiliki chochote, lakini baadaye ilibidi awafuate wanavyotaka, ndo ikapotea tena. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, si wenyewe hatuna ukweli.
Kwa kumalizia, unamzungumziaje El Said tangu alivyoingia kwenye mpira na hiki ambacho anakifanya?
Nafikiri Hersi anachokifanya ndio hichi ambacho nilikuwa naongelea. Naweza nikasema 98% ameiweza, sababu ni mtu ambaye anaenda moja kwa moja, haletewi. Sidhani kama analetewa, anaangalia, anafuatilia, japo hajacheza ila mpira anaujua, anajua kabisa huyu mchezaji atanifaa, huyu hata nikiingia mfukoni kwangu natoa kitu, natoa kweli. Tofauti na wengine wanakuja hawakopi, lakini tofauti na nyuma kule, mtu ambaye hakopi, hata mimi sasa hivi naweza nikamshinda hata kucheza, inakuwa utofauti tu. Sometimes wengine inakuja inamshinda pengine hali ya hewa au nini au mazingira. Wengine wanatoka sehemu ngumu. Unajua Tanzania kwa upande wa ukanda wetu huku nchi zote zinakimbilia sababu pana kila kitu. Kwa kuna wachezaji wanaojisahau, wakifika hapa yanaangalia ni kula starehe basi, sababu huko kwao ilikuwa ni ngumu hata kutoka mtu kwenda kuzurura inakuwa ngumu. Kwa hiyo akifika hapa, kitu cha kwanza anaendekeza sana starehe hizi nini, hawalali, ndio maana wanashindwa wengine kuperform, wanawatukanisha viongozi. Lakini ukimkuta alikotoka unakuta alikuwa anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri,
Kwa kikubwa nacho kinawashinda wachezaji wengi wa kigeni kujitambua kwamba amekuja kutafuta nini, na wengine wanaweza nikasema wanafanikiwa, ukiangalia pengine nyuma yao unakuta
inawasupport,
familia yao ni ngumu. Kwa hiyo akifanya ujinga huku wakati anatafuta, familia yake itakufa njaa.
yaani anatafuta kwa ajili ya familia,
Kuna wengine wanatoka huko familia zao safi, kwa hiyo akifika hapa na starehe za hapa lazima ajiachie.
anajiachia
Hapa ni sehemu ambayo naweza nikasema kwa ukanda wa Afrika watu wanajiachia Tanzania, tofauti na nchi za jirani tu. Hapa we mwenyewe ukiingia
kweli,
huwezi ukajiachia, tofauti na wao wakiingia Tanzania wanavyojiachia.
wakiingia
Ndio maana naona watu wakiumia, hata wakimaliza Tanzania wakauki.
wanabaki kina Kokoo wapo hapo.
Wapo wachezaji wengi tu waliomaliza mpira, wengi, wapo wengi, na wengine wanacheza lakini wanakuja kupumzika hapa.
Tunaona wakina Morrison wanaumia huko, lakini wanakuja kupumzika, sababu wanajua ni nchi ambayo unajiachia, nchi ya amani.
Wanakuja wanajiachia,
Kwa hiyo na wachezaji wengine wanashindwa sababu ya hivi, anatoka na kilo 50, baada ya miezi mitatu ana kilo 80.
wanahesabu.
Sasa anachezaje mpira? Kwao ni hicho ambacho kinawashinda. Hersi amefanikiwa, naweza nikasema kwa jinsi alivyoikuta timu na ilipo, nasema asilimia kubwa amefanikiwa, ameiweza timu.
Sawa, tunashukuru.
Labda sijui huko akija kuingia tena kwenye ile ambayo nilikuwa nasema.
Yeye tofauti ametuonesha nyakati fulani tofauti na zile zilizopita.
Hiyo naweza nikasema yuko tofauti. Ya, ameonyesha kwamba inatakiwa hivi, haitakiwi ilivyokuwa.
Yaani kiongozi unaacha alama ambayo inaishi,
Hiyo sababu asilimia kubwa kuna kupiga, ndio kuna kupiga, lakini ujionyeshe unapiga unapigaje, sababu unamleta mchezaji unakuta bilioni, lakini ukimwangalia uwanjani haiendani na bilioni.
haendani na
Kuna mchezaji si watu wanaona mpira ni uwanjani.
unaona
Mimi mwenyewe nakubali yule pale wameleta kweli mfaa hapa kidogo wameyumba, lakini ni unaweza ukasema ni kiongozi. Ukitaka kufuatilia katoka kwenye ligi alikuwa na goli 15 kwenye ligi aliyokuwa anacheza na ana perform vizuri Zambia. Umeenda umemchukua, ndio unakutana kimbia kimbia, ndio yanayotukuta wengine wachezaji ambao wamekuja. Sio ukiuliza, bwana huyu fulani mbona alikuwa Zambia hapo amemaliza na goli 17, ina amekuja Bongo mechi 10 goli 1.
hoi
Ndio watu wanaanza tumepigwa tumepigwa hivyo. Lazima kama mchezaji ajitambue, akitoka huko amekuja Bongo hapa kila kitu kipo. Ndio hiyo niliyosema sasa, amekuja na kilo zake 50, baada ya miezi miwili ana kilo 80.
yeye
Sasa kilo 50 miezi miwili 80, ndugu yangu, mpira mwaka ndio hivyo tena.
akikaa mwaka
Kukimbia kwenyewe kaeka. Si walikuja hapa, nakumbuka wakina Bengo hapa. Alikuja mdogo anakimbiza, baada ya miezi mingapi huyo
Steven Bengo akaja Bengo huyo sio yule,
sasa atakimbia. Ndio hicho, muda mwingine tunawalaumu viongozi, lakini hata wachezaji wenyewe jinsi wanavyokuja lazima uangalie.
sisi wachezaji wenyewe
Kuna wengine inakuwa ni mili yao wanapambana kadiri ya uwezo wao. Ukitaka kuangalia kwa mfano tu kama Aucho amekuja na mwili, lakini bado uwezo wake uko
na mwili wake mkaubalance vile vile.
ule, uko pale pale, uko pale pale, wanapambana.
Sawa, sisi
Ndio hicho nafikiri ni hivyo.
ya ndugu mtazamaji wa Kapaka TV, haya ndio mahojiano ambayo tumekuletea siku ya leo dhidi ya mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, vilabu vya Moro United, Tanzania Prisons na Young Africans, Stefano Mwasyika, ambaye ni mshindi wa mataji matatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezaji ambaye akacheza timu ya taifa na kushinda kombe la Challenge mwaka 2010. Pia alikuwa sehemu ya timu ya taifa ambayo ilicheza mashindano ya CHAN mwaka 2009. Hivyo tukutane wasaa mwingine. Asanteni.